Hata baba akija akinishika mimi naona sawa.
Ah, yaani ukawa umezoea.
Ehe, nimezoea naona sawa. Akinifanyia hivi yani mimi naona tu kawaida. Yani ikafikia kipindi.
Dunia ina siri kubwa sana. Maisha yana mambo mengi sana. Mbele yako ni mwanadada, kuna vitu vingi ambavyo amepitia, anatamani kushare na sisi tuweze kujifunza japo angalau kwa udogo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii hapa hayo maandishi mekundu ama meusi yaani kwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili usipishane na taarifa zetu kila tunapoziweka. Yaani unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila tunapozipandisha. Make sure una subscribe na unabaki hapa hapa. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Habari za siku nyingi za wewe?
Salama. Safi.
Tunatamani kujua jinsi mambo yalivyokuwa mpaka kupelekea wewe kwenda kufanya kazi kwa mchungaji. Ilikuwaje kuwaje?
Ndugu mtangazaji, yani ni story ndefu lakini subiri tuifupishe ili tuelewane. Mimi nimesoma, kwa kusema kweli, kusoma kwangu nimeishia tu darasa la 7. Sijafanikiwa kwenda form 4 wala kumaliza chuo kama wenzangu. Na hali ya nyumbani kwetu ni hali ambayo, yani nikisema hali ya umaskini nadhani nakuwa naeleweka. Ni hali ambayo yani kula kwa shida, kwa tabu, yani maisha hayo. Kwa hiyo nilivyoona maisha hayo yani nyumbani yanakuwa magumu sana, nikaamua nitafute kazi. Kazi niliyokuwa naitafuta nikasema ni kazi yoyote, hata ikiwa ya house girl, ikiwa ya kufagia barabara, ikiwa ya kufagia maofisini, ikiwa yani kazi yoyote ili mradi mkono uende kinywani, kutokana na hali ya nyumbani kwetu iliyokuwepo. Nikaona ni kazi yoyote mimi iliyokuwa mbele yangu nafanyeje? Nafanya. Basi katika kutafuta tafuta, ndugu mtangazaji, nikakutana na mama. Huyo mama nikamwelezea, tunakaa tu majirani. Nikamwelezea shida zangu, akaniambia mimi kuna baba alikuwa anatafuta nini? Anatafuta msichana wa kumpikia. Ushaona? Nikamwambia je, baba anakuwa analipa shilingi ngapi? Anambia hamna kulipa na siku maelewano. Jinsi utavyofanya kazi vizuri anaweza akakuongeza mshahara tofauti na hivyo mtavyokubaliana. Ikabidi tena nimdadisi tena, nikamuuliza wewe baba kwani ana mke labda na watoto? Maana si unajua sisi wafanyakazi majumbani tuseme ma house girl wanakuwa wanakutana na mitihani mingi. Kama ukikutana labda na watoto wa bosi wanakuwa na vituko. Mama mwenye nyumba naye saa nyingine unakuta ana roho mbaya. Yaani ili mradi tu kwa sababu ndo ushakuwa house girl, basi kila kitu kitakudondokea wewe. Basi ndugu mtangazaji, mimi yule mama nikamwambia basi kesho asubuhi nitaamka unipeleke kwa huyo baba ili niende nikaelewane naye ili nifanye kazi. Akaniambia lakini si upo vizuri kwenye kupika? Nikamwambia nipo vizuri kwenye kupika. Akaniambia basi mdogo wangu kesho nitafanyeje? Nitakupeleka. Kweli siku hazigandi, siku ikaisha, ikafika kesho yake. Si unajua kama ukiahidiwa kazi hata kama anafanya kazi ofisini lazima uwahi kabla hata bosi hajafika wafanya kazi wenzio. Mimi nikaamka asubuhi, nikachukua baraka za wazazi wangu, tukapanda gari. Ni mbali kidogo na hapo ninapokaa mimi. Yaani tunapokaa ni nyumbani ninapokaa. Basi kafika mpaka kule, tufika mpaka kule. Ni nyumba kubwa tu inaonekana, yani mtu anaokaa mule ndani ni mtu ambaye anajiweza.
Wakati huo ulikuwa umeshakaa muda gani toka ulimaliza shule ya msingi au ulishia njiani?
Yaani nilimaliza la 7 na kwa siku
Ulikuwa umekaa muda gani mpaka ukapata hiyo kazi?
Nimekaa muda mrefu kama sio chini ya miaka 3 au 4. Kwa hiyo sasa nilipopata hiyo kazi nikaona bora niende tu nikafanye kazi ili mambo mengine yaendelee kama nilivyosema. Basi ndugu mtangazaji, ilipofika asubuhi mimi nikaamka wa kwanza mimi kwenda kumfuata yule mama, akanipeleka mpaka huko. Tulipofika huko tukakutana tu nyumba nzuri, mandhari nzuri, kwa nje ni nyumba nzuri na mandhari nzuri. Nikasema nyumba kubwa kama hivi hapa mshahara wake, yani kwenye kichwa changu nikasema hapa siwezi nikakosa mshahara labda laki au 150,000, kidogo itakuwa inasogeza sogeza kutokana na hali ya nyumbani. Nikisema umaskini, tunajua hata ukipewa 20,000 wewe unaiona nyingi kutokana na hali ya maisha jinsi ilivyo nyumbani. Basi tukagonga, Tukaingia ndani tukakaribishwa na mlinzi. Nyumba ilikuwa yani ni kubwa kama nilivyotarajia. Nikasema hapa itakuwa noka hapa labda ana roho nzuri. Basi kaingia mpaka ndani tumekaribishwa. Tumekaribishwa kiukarimu tu. Baadaye ndo akaja huyu baba. Lakini alikuwa amevaa mavazi kama ya wanasema ni mchungaji. Mavazi ya kichungaji.
Kwa hiyo maana yake uliconnectiwa na kwenye nyumba ya mchungaji.
Ehe, kwa maana nilipelekwa kwenye nyumba ya mchungaji, nikazidi kupata imani kwamba unajua watu wa dini wanakuaga wanaga mambo ya ovyo, wanakuaga hawawezi kumnyanyasa mtu kutokana wana imani zaidi.
Hiyo ilikuwa ni nchi gani?
Ilikuwa ni Kenya.
Ah, Kenya hapo.
Ilikuwa ni Kenya.
Umeshafika kwenye sehemu ya kazi.
Kwa sababu Kenya na Mombasa unajua iko mbali. Basi nikasema nashukuru Mungu kimoyo moyo. Nasema nashukuru Mungu maana nilijua nitaenda sehemu ambayo labda, lakini kama ni hapa kwa mchungaji najua nitaishi maisha yangu mazuri ambayo yatakuwa hayana kero, hayana ghasia, hayana yani vitu vyote ambavyo ninavyovisikia kwa wasichana wa kazi wanafanywa, mimi nahisi sitofanywa kwa sababu ni mtu wa imani. Basi ndugu mtangazaji, yule baba alitupokea vizuri kwa ukarimu kama nilivyosema. Yule mama sasa akaniacha kwa sababu tulikuwa tushaongea na yule baba, tukaelewana mshahara, akanitoa wasiwasi, akaniambia nisiwe na wasiwasi, nijisikie kama nipo nyumbani. Kipindi hicho ambacho nimekutana na yule baba, mke wake hakuwepo. Mke wake hakuwepo. Basi yule mama akanikabidhi, nikamshukuru yule mama akafanyaje, akaondoka.
Hapo kwenye nyumba ulioenda ya mchungaji, manake mfanyakazi ulikuwepo ni peke yako au mlikuwepo wengi? Yaani kwenye hiyo nyumba ulioenda.
Yani kabla ya hapo, yani mimi kama mimi, kwa sababu nilifunguliwa geti na mlinzi nikakaribishwa ndani. Kwa hiyo sikusoma mazingira ya pale kwa sababu nilikuwa bado sikutambulishwa. Kama mgeni nimekalimiwa, lakini bado nilikuwa sijapewa majukumu ya kazi kwa sababu nimefika pale ndo nimefika na yule mama akaniacha pale. Kwa hiyo baba yeye alisema kwamba jioni mama akirudi ndio yeye atanipa majukumu ya kazi.
Ah, manake sasa pale ulimkuta tu baba ambaye ndo aliyokukaribisha na mlinzi ambaye alikufungulia mlango getini, si ndio? Okay, kawaje.
Basi baba ni tukakaa mpaka jioni ile, akasema subiri mamako. Mama alivyokuja sasa ndio sasa, kwa sababu kuna nyumba kubwa na nyumba ndogo. Tukisema nyumba, yani kuna nyumba kubwa na mabanda. Yani mabanda namaanisha banda za uani, yani mabanda ya uani nadhani sio utakuwa
Ah, nyumba za nje unasema.
Basi mama alivyorudi geti, nikasikia tu geti imefunguliwa.
Hapo mama sasa unazungumza mama mchungaji, si ndio?
Mama mchungaji, yani ni bosi wangu wa kike tusemee sasa. Mama wa mchungaji, yani ni mke wa mchungaji. Alivyorudi akaambiwa kwamba kuna mgeni na mume wake. Usiku ule ule mama ile jioni aliporudi sasa ndo akaanza sasa kunitambulisha. Ndo hapo nilipogundua kumbe siko peke yangu, kuna wasichana kama wawili hivi na mimi watatu.
Maana nayo watatu, okay.
Mimi kazi yangu kubwa mama alichonifahamisha kwamba itakuwa ni kupika. Yaani kupika kama vile kumpikia baba, yani wao wengine kazi yao ni kuosha vyombo, kufua nini. Si unajua wenzetu mabosi wanakuwa na vitengo tofauti tofauti. Yaani mimi sasa ikabidi niulize kwamba mama, kwa hiyo mimi kazi yangu ni kupika tu au labda nitakuwa nafanya na kazi zingine na wenzangu? Akaniambia hapana, wewe kazi yako itakuwa ni kupika, na kusema kuhusu kulala utakuwa unalala humu nyumba kubwa, kwa sababu asubuhi baba atataka kutayarishiwa chai, atataka nini. Umeshaelewa ndugu mtangazaji. Basi mimi nikakubali, nikaona nimefika kwenye mikono salama isiyokuwa na shida.
Kulikuwa kuna mtoto maana kwenye hiyo nyumba ulipofika. Mtoto, yani ana mtoto.
Kwenye ile nyumba familia ilikuwepo, lakini familia ilikuwepo, watoto walikuwa, si unajua wenzetu matajiri, watoto wapo boarding. Kwa hiyo pale yani mimi kwa haraka haraka nilivyoona, kutokana labda mama hana muda na kazi zake na baba naye, kwa hiyo nikaona kwamba kitengo nilichopewa ni sahihi. Kwa sababu mama muda wa kupika labda hana, wa kufanya labda usafi kule nyumba kubwa. Alafu kingine nikaona nimeaminiwa kumbe sana, kwa sababu kumbe kuna wasichana wengine hawajawahi huku. Kwa nini mimi nimewekwa huku? Nikasema labda nimeaminiwa, labda Mungu kaamua tu kunishushia kama vile ngekewa.
Baraka za.
Basi mimi sikuwa nikioji sana kwenye akili yangu, mimi yote tu nilichoona kwamba kinachotokea ni mipango ya Mungu. Basi siku ile ilipita, kusema ukweli, ikafika siku nyingine nikawa naendelea tu na kazi zangu kama kawaida, kumtengea baba chai, baba akitaka hichi namletea, labda suti yangu ipo wapi. Yaani ni kitu ambacho sasa nipo karibu na baba kuliko watu wengine wote. Kutokana nikasema kwamba kama nimeletwa kwa ajili ya labda kumhudumia, kwa sababu baba ni kwa so yule kijana kusema mvulana ukasema kwamba mbona ni mvulana tu anaweza kufanya kazi zake hata mwenyewe, lakini ni mtu ambaye wa makamo, ni mtu mzima ambaye umri ushaenda. Basi ndugu mtangazaji, mimi baba akawa sasa mara nyingine ananiagiza labda chumbani kamchukulie kitu. Saa nyingine najiuliza, baba ananiamini kupitiliza mpaka naingia chumbani kwake. Yaani ni vitu ambavyo vilikuwa vinanipa maswali, kwa nini baba yani kaniweka yani mstari wa mbele, yani kanipa kipaumbele sana tofauti na mama. Lakini yote kwa yote nikaona tu ni kawaida. So, kwa sababu ni mtu wa dini, sikufikiria kusema kwamba eti kwamba labda kuna kitu ambacho kitaendelea. Hapana. Mimi moja kwa moja tu nikajipa tu moyo kwamba
Nyumba ya kichungaji.
ni nyumba ya kichungaji na amani na baraka zote, hakuna naniliu hivyo. Siku zikawa zinaenda, ndugu mtangazaji, wiki yanapotea, lakini sasa katika hizo siku kwenda siku moja sikutegemea kwamba ipo siku nilichokuwa nakiwaza kitakuja kutokea. Si unaelewa ndugu mtangazaji? Siku hiyo mama alienda kazini, huwaga wanatoka na baba, wanaenda kwenye mihangaiko yao kwa sababu ni wana gari, kwa hiyo wana dereva, wanaendesha, wanapelekwa kazini na kurudishwa. Lakini siku hiyo baba na mama walitoka, lakini baadaye nikasikia tena gari imerudi. Nikajua labda karuhusiwa na dereva arudishe gari baadaye awafate. Lakini nilivyokuwa ndivyo sivyo. Baba alikuwa amerudi ghafla, na si kawaida yake baba kurudi nyumbani kwa muda ule. Uwaga wanarudigi tunashazoea anarudi na mama. Alivyorudi akaniita akaniambia kwamba nina njaa. Nikabidi sasa, kwa sababu si jukumu langu, nikaingia jikoni nikapika. Lakini katika ile kusema kwamba kwenda kumwandalia baba, yani ile si unajua ile unaweka chakula mara kakushika mkono. Nikasema labda akakosea. Si unajua ndo kwa mara ya kwanza ambapo ndo sasa naona vituko baada ya kuzoea nyumba.
Ndio ilikuwa ndio mara ya kwanza.
Kuzoea nyumba kwamba nikisema kuzoea nyumba nadhani naeleweka. Ukiwa mgeni huwezi kuzoea nyumba. Sasa nimeshazoea kwamba nimekaa miezi mingi.
Ushakuwa mwenyeji yani.
Nishakuwa mwenyeji. Sasa baba sasa naona sasa kaanza vituko. Baba kaanza vituko vipi? Yani kama hivyo pekea chakula unaweka mara, yani anagusanisha tu mikono. Kama vile sahani, yani si katika nadhani msi unaelewa nikisema kugusanisha mikono. Nikaona labda kawaida, kakosea kushika sahani, kashika mikono yangu. Lakini sasa kilichokuwa kinanishangaza zaidi, yaani vituko vya kila aina sasa baba alikuwa anavifanya. Anarudi kazini, mara leo atakutuma chumbani, hujarudi unashangaa huyu hapa. Najiuliza sasa chumbani kafuta nini?
Ah, ni huko alipokutuma naye anakuja huko.
Anakuja huko huko chumbani. Yaani anaweza tu akarudi akakwambia labda ingia chumbani pale kuna nani yangu niletee, au kuna chaji yangu chumbani pale kwenye kebo niletee. Unaingia unashangaa na yeye nyuma. Sasa unajiuliza sasa chumbani kanituma, kama alikuwa na uwezo wa kuingia mwenyewe, kwa nini amenituma? Alafu licha kunituma, kwa nini ananifuata nyuma? Yaani ndugu mtangazaji, ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza yanakosa majibu. Lakini ule baba sasa licha ya vituko anarudi nyumbani hivyo vituko anavyovifanya, yaani unakuta saa nyingine yeye labda anaweza akakupa hela tu, akwambia hii itakusaidia. Itanisaidia? Mimi sitalipwa mshahara. Inanisaidia vipi? Lakini nikiangalia na hali kama nilivyoongea umaskini wa nyumbani kwetu sawa, labda kiimani nachukua natia mfukoni. Nachukua natia, mwisho wa siku yule baba sasa kumbe alikuwa ananitaka.
Yaani alikuwa anakupa hela kabla hujafika. Alikuwa anakupa hela manake kama ya matumizi wewe mwenyewe.
Haswa, yani kusema kwamba nikisema kunipa hela, si unajua zile pigo kwamba mtoto wa kiume akitaka kumtongoza mwanamke
Anashawishi.
hivyo hivyo. Yani alikuwa ananishawishi. Sasa kunishawishi, anishawishi vipi? Kama unavyojua wasichana wa kazi na hivyo maisha yangu duni. Mimi akinipa napokea, siwezi kukataa.
Unajua tu kama zawadi.
Nachukua, najua baba labda nimepika vizuri, labda namhudumia vizuri kwenye upande wa chakula nini. Kaamua tu kunipa kama labda asante.
Asante.
Lakini kumbe ndugu mtangazaji, tofauti na vile mimi nilivyowaza. Sasa baba sasa yani sasa ukaribu ukao unazidi. Mpaka sasa nikaa naogopa, nikaa nasema Mungu wangu, huu ukaribu unaozidi, mama mchungaji akijua inakuwaje? Je, wenzangu kule nje wakijua inakuwaje? Kwa sababu vituko vinavyofanywa ndani wale hawawezi kujua kutokana na tunalala tofauti.
Ulisema hapa unalala ndani, wenyewe wanalala nje.
Tunalala tofauti. Kwa hiyo ni vituko ambavyo vinafanyika ndani na mimi siwezi kuvisimulia kwa sababu wale ni mwakuta. Afu nikija nikiongea sasa hata mama mwenyewe ataona hapana. Kwa nini wasitongozwe hawa? Aje atongozwe huyu. Ala labda nataka kuniharibia ndoa yangu. Lakini ni vitu ambavyo vilivyokuwa vinaendelea, ni vitu ambavyo ni halisi kabisa. Baba alikuwa ananitaka, baba mchungaji alikuwa ananitaka, na kunitaka alikuwa ananitongoza kwa kupitia vishawishi kama vile hela anaponiachia, mara kaniachia 10,000 na 10,000 ya Kenya inajulikana. Kaniachia mara 5,000 na mimi siwezi kukataa kutokana na mshahara wangu nikichanganya na pale naweza kutuma nyumbani kwa mama yangu na nyingine kanisaidia katika mambo yangu mwenyewe. Unajua dada zetu na mambo mengi.
Sahihi.
Basi siku zinaenda zinaenda, mwisho wa siku mimi sasa na mimi sasa shetani akanitawala. Vishawishi vile nikashindwa kuvishinda, ikatokea tu sasa na mimi sasa naelekea sasa na mimi sasa kutamani. Kutamani vipi? Kwamba vishawishi alivyokuwa ananipa baba mchungaji, na mimi nikaanza kuvielewa.
Yaani mbali na hela, alikuwa atumii maneno labda kukwambia, alikuwa anatumia tu hela, anakupa tu.
Hasa mtu atakupaje hela tu bila kukutupia vimaneno au bila vitendo? Lazima uone kwamba mpaka nafikia hatua kusema kwamba ananitaka, kwamba kuna vishawishi, achana na hela, na kuna vitendo ambavyo unajua kabisa mwanamume akikufanyia, kuna vitendo ambavyo akikufanyia unajua kabisa huyu ananitaka au huyu ananihitaji. Baba yani alikuwa kwa sababu kama nilivyosema kwamba anaenda na mama kazini, lakini baadaye anarudi. Akirudi akikuta jikoni, mara anakumbatia, mara anakushika, mara anakubusu. Yaani ni vitendo ambavyo ndo ninavyosemea kwamba vishawishi tofauti na hela alikuwa anakuja. Sasa mimi mwisho wa siku sasa nikavizoea, na kutokana na vile hela anavyonipa na mimi nikajiongeza.
Yaani kujiongeza ndio ikawaje?
Kujiongeza ikabidi sasa hata baba akija akinishika mimi naona sawa.
Yaani ukawa umezoea.
Nimezoea, naona sawa. Akinifanyia hivi yani mimi naona tu kawaida. Yani ikafikia kipindi sasa ni kama nilivyosema shetani kanitawala, nikaona tu kila anachokifanya baba ni sawa bila kufikiria.